Time imeenda na nitaongea dakika moja tu peke yake, Mr. Speaker.
Mbili.
Mr. Speaker, naongea dakika moja tu peke yake. Nitaongea kwa mambo ya party ya Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua mwenyewe. Mr. Speaker, tena nitaongea kwa hiyo kitu imefanyikia Salasya.
Salasya. Yes.
Na ingine nitaongea kama mtu wa serikali.
Ai.
Kamano. Mimi nilisema mimi na support Ruto.
Ah, noma sana.
Na hiyo nayo ni ukweli, na support William, sio hata uongo, mimi ni support Ruto. Juu hata nita support nani kama sio Ruto?
Salasya.
Juu hao wengine wote ataiba. Tuko sawa sisi, so tafadhali kujeni tuingie kwa serikali.
Jaribu moja.
Nimeona Nuru Okanga karibu kwa serikali.
Sangwenya.
Oh, nani Oria tena karibu tena kwa serikali. Tumewakaribisha kwa serikali.
Rooms ni mingi.
Rooms ni mingi. Mr. Speaker, natoka hapa mbio mpaka wa Mnyoro.
Miguu.
Mr. Speaker, tumeletewa party inaitwa DCP,
Ndendili, condom, pad.
District Commissioner.
Sio ndendili.
Walai, huyo jamaa ni dangerous. Mr. Speaker, Rigathi Gachagua, huyo jamaa atatuua. Huyo jamaa ni mbaya. Huyo jamaa ni mbaya kulingana na vitu kwa Obinna. Huyo jamaa atatuua. Rigathi Gachagua akatuletea party inaitwa DSP, sijui DC, DC, DC hizo zote.
Dangerous.
Na akaleta akaweka logo ya sikio na mkono.
Zinakatwa zote.
Rigathi Gachagua akaweka logo kwa party yake, akaweka sikio
Ya right.
na mkono. Yani inamaanisha hivi, logo yake ni ngapi? Ni mbili. Sikio juu kitu iko hapo ni sikio, na sikio yako mkono yako pia iko hapo. Oh, unanyongwa mkono ingine inanyonga mtu chini, unanyongwa. Sikio inasikia mtu akifanya nini? Akimsikia, akimnyonga. Logo yake sikio na mkono.
Deadly. Deadly. Hiyo ni deadly.
Ati mtu asa kuwekwa logo ya mkono na sikio.
Musando.
Msike sikio yenyu tena, tutakata yote. Mnafikiria William Samoei Ruto ni Uhuru? Mjaribu. So sisi wajinga. Gachagua anataka kutembea sasa, enda. Kwa nini hakusema hizo vitu kwa serikali?
Hawezi.
Hata juu kabila yake hakuwa analala. Alisema anataka kufanya kazi ya Raila Amolo Odinga. Halali.
Mitego.
Akasema ameweka mtego kila mahali. Wacha nikucheke.
Mpaka kwa choo. Tena.
Akasema lali. Akilala lala macho moja akichungulia Raila. Raila ni nani? Akatoka tu kwa Mungu, akaingia tu kwa Ruto. Pum.
Bedroom.
Akasema ameingia aje na tutoki hapo, tuko hapo. Na kama wewe support serikali, tafadhali uko huru ya kutengeneza serikali yako. Sisi wajinga tuliambiwa kuliko Raila Amolo Odinga afadhali Moi, tuko tu tunaona. Tukaambiwa tena kuliko Raila Amolo Odinga afadhali Kibaki, tuko tu tunaona tu. Tukaambiwa tu bado kuliko Raila Amolo Odinga afadhali Uhuru Kenyatta. Kumbafu nyinyi,
Levi.
tuko tu. 2022 tukaambiwa kuliko Raila Amolo Odinga afadhali William Samoei Ruto, ndugu ya Yesu, toka nitoke, atafanya kazi nyua.
Ndugu ya Yesu. Bado tuko tu.
Tuko tu. Hata sasa tena bado tunaambiwa tu.
Ati kuliko Raila Amolo Odinga ama kuliko Ruto.
Rigathi.
Ati ni Matiang'i, kumbavu nyinyi.
Na tuko tu.
Bwana, sisi pia Wajaluo tumepigania hii nchi. Ati sisi tu tulikuwa tu nje tu. Ndio ina
Furahishe.
tuwafurahishe.
Hatuwezi.
Hatuwezi. Tumekubali kuteseka. Tuliingia na mlango ya nyuma na tutoki hapo.
Na tufurishe tumbo.
Na sisi ndio tutatoa, sisi ndio tutatoa nyinyi. Opiyo Wandayi. Saa hii kama wewe unajua umesoma, wewe ni mwalimu, tafadhali usiseme mwalimu. Soma usitima, uengineer, electricity.
Accountant.
Opiyo Wandayi nakupea kazi direct. Sasa kuna giza. Hata hapa kuna giza. Taa kila mahali. Hata sisi ni wajinga. Tupe William Samoei Ruto pia Wandayi. Ati bado mtu anasema ati Raila ataruka Ruto. Mbafu nyinyi. Raila akapea William Samoei Ruto. Yo. Raila ni mjinga. Aone jo alikuwa anamfuata. Raila ataruka Ruto. Tukapewa na sisi bandera inaenda kwetu. Wakati wa Moi kama alikuwa anataka kwenda Kisumu, watoto wanasimama kwa barabara moja moja kutoka hapa hadi Kisumu. Unasema tu ni Moi, Moi, Moi.
Tawala Kenya. Tawala Kenya.
Kupafu nyinyi. Tuna support bwana, tuna support serikali. Karibu utaona wewe. Na hii tuliingia na mlango ya nyuma na na nguvu yote. Na turuki Ruto. Hatutaruka Ruto. Hatumruki, tuko ndani. Wewe ukitoka toka peke yako. Venye Uhuru alimaliza 10. Uhuru akadanganya hapa, ako na Raila. Kuna na mwibi hapa. Maisha ni mbaya kwako. Maisha ni mzuri. Mtu anasema maisha ni mbaya. Mtu kuna akili moja tu peke yake. Na vitu anatumia ni mingi kushinda pesa anapata kwa siku. Kumbafu wewe. Hata hizo zote tu ni bado ni Ruto. Kujeni kwa serikali. Ya mwisho nikimalizia. Mr. Speaker, natoka hapa mbio venye niko hivi. Naanguka tu. Bungulu Mumias East. Kwa Pike Salasya. O, sika Salasya wewe ni kijana, wewe ni jinsi mwenzangu. Sisi wajinga. Ati Salasya natuambia. Salasya kuna gari moja. Ati hii gari yake moja risasi imeangalia ikaangalia, risasi inaangalia gari ya Salasya. Ikiangalia gari, ikiangalia gari, ikiangalia gari, ikapiga miguu. Hasara gani hiyo? Miguu. Hata amesutiwa. Nimekuheshimu, nimekuambia kitu mbaya sana wewe. Sisi wajinga. Kuna vitu zingine utasema hapa, oh, nimekidnapiwa. Tutakupiga ngumi nje ipigwa. Wanasiasa, ucheni kupima watu. Ile ya Salasya ni uongo na ni kiki. Kwani William Samoei Ruto anao tukudili nayo? Aende atume kumbafu nyinyi. Ana kazi adila Salasya. Sasa anachukua anapiga gari yake yeye mwenyewe tu. Ndio anajua pesa ya miguu hakunayo, atapata kwa haraka. Mbona gari, mbona risasi haikugusa gari kidogo tu, igware kidogo. Ingekuwa ni pesa mingi gari sijui yani fanyisho sijui Robinson sijui nini, ipako sijui rangi kidogo tile. Na kuna nyingine ana change tu na safari inaendelea. Ati sisi tuweke tu ati breaking news nini imefanyika? Ati gari ya bwana Salasya gari yake. Ati sasa mimi wote wana nimekaa chini na watu sasa nimekaa chini na nimekalisha chini. Ati habari zenu, ati mzuri bwana. Ati bwana. Umesikia kitu kimefanyika? Ati nini imefanyika? Ati gari ya Salasya ilipigwa risasi. Hey! Ati Salasya anataka president ya Kenya. Nyinyi bwana, tutapiga mtu.
President, tunapiga mtu. Unajua mmejua sisi kama Wakenya tunaishi hii Kenya. Hii Kenya ni yetu, tumezaliwa hapa. Na nyinyi mmeenda ng'ambo, mkaenda ng'ambo. Mkaenda ng'ambo nyingine na mkaenda ile ng'ambo. Mkaenda hizo ng'ambo zote. Sisi tuko tu Kenya tu. Hatujaenda ng'ambo. Na tunatamani. Na kama huna uwezo wa kuenda ng'ambo, akili yako haiwezi fikiria nitaenda mano juu hakuna mtu yako wapi? Mkisii. So, na watu wanasema ati Matiang'i for president. Nyinyi wa Kisii. Nyinyi wa Kisii nyinyi. Nyinyi wa Kisii. Tafadhali, nyinyi ni mandugu zetu. Na tunawapenda hapo mahali muko. Enyewe Wakisii tunawapenda. Lakini wallahi ni sawa tu. Lakini hatuwezi support Matiang'i. Hiyo ni ndoto na sio ndoto ya usiku. Hiyo ni ndoto ya mchana. Umekaa tu chini hivi unakunywa chai yako na una ndota, unaota. Unaweza ndota bado. Unaweza ndota bado. Hiyo ni Kiswahili yetu pale Sudanese penye tulitoka tukikuja hapa Kenya. So ya mwisho tuna support serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Na kitu tunaomba vijana wetu wapewe kazi. Juu hatuwezi kuwa, for example tuseme tumetoa Ruto na nenda nyumbani, tulete mwingine. Tena huyo hata kupea kazi. Bado mtaenda tu maandamano. Hata tutoe Ruto. Chukua baba yako. Akiwa president. Bado tutaenda tu maandamano. Kama mimi najua Mr. Speaker, kuna kitu kimefanyika hapa kwa bunge Mr. Speaker, leo wacha tuniongelee nitokee Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna ngumi ilikuwa inafanyika hapa Mr. Speaker. Hapa tu Jacaranda Mr. Speaker. Hii tycoon hii tu hii vita ya watu wapigane. Taekwondo. Imekuwa hapa Mr. Speaker. Na watu wakapigana wakapigana, ikafika finali. Ambaye finali imepiga mtu wa Homa Bay na mtu wa Kakamega. Mr. Speaker, tukapigana, wakapigana, wakapigana. Si unajua kila mtu anasupport mtu wao. Na kwa bahati mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu benye Raila na Sindanga hapa tu tumeibiwa Jacaranda leo. Mr. Speaker, naongea ukweli. Mr. Speaker, hapa tu Jacaranda tunaambiwa oh, mwenye alitangaza, mwenye alipiga Jaluo na Jaluo ndiye aliwin hapa, alipiga Mula akaanguka. Lakini tukingoja matokeo Muluya ndio ametangazwa. Tukadhani mnajua, tukaambiwa tukuje kidogo, tukuje kidogo. Akatuambia wacha tuite huyu Jaluo na Mluya waongee. Sisi tumejaa hapa nje tunasema hakuna. Full hakuna. Akasema sijui 50-50, akasema hapana. Full. Mr. Speaker, hata hawajamaliza dakika moja. Ati wameongea wakasema wagawe 50-50. Mr. Speaker, nikaona kumbe baadaye Mr. Speaker, hii handshake sisi kama Wajaluo iko ndani yetu. Mr. Speaker, oh, handshake Mr. Speaker iko kwa damu yetu. So Mr. Speaker, sisi tuko tayari. Sisi tuko tayari. Sisi tuko tayari.
Yes.
Tuko tayari.
Yes.
Na tuko ready. Kwa tunafanya kazi na William Samoei Ruto na tuko ndani. Na tumeelewana. Bora tu vijana wapewe kazi. Watoto wetu wapewe kazi. Kazi mtaani itoke from 500 iende 1000. Na mweke ya kutoa 30 bob. Ikuwe 1000 and 60 and 60 and 30. Asanteni sana.